Karibu mheshimiwa.
Naam. Nawasikiliza nyinyi.
Tumepata taarifa kwamba umepata ajali.
Ya wewe kwamba umepata ajali.
Sasa tunataka tujue tu mazingira ya ajali yenyewe na hali ikoje kwako binafsi na watu ambao ulikuwa nao umeongozana nao kwenye gari yako.
Kwanza tulikuwa wawili, mimi na dereva wangu. Tulitoka Muheza tukapita Msoga. Rais mstaafu alikuwa amefiwa na mtoto wa kaka yake, tukaenda mazikoni pale. Kwa hiyo tukawa tunatoka tunaelekea Dodoma. Kwa hiyo hii sehemu inaitwa Kingolwira. Kuna malori mengi yanaelekea Dar. Kuna mtu akawa ana overtake, kwa hiyo amekuja upande wetu na yuko spidi sana. Tunamuona kabisa hivi. Na spidi yake ilikuwa kubwa kusema kweli. Nafikiri kati ya 140 160 nikifikiria, na tunamuona kabisa anakuja na hakukuwa na namna yote ya kumkwepa. Tunashukuru tu Mungu tumetoka salama. Mimi nina maumivu kidogo kifuani na kwenye mkono wa kushoto, lakini napata huduma hapa kwenye hospitali ya mkoa wa Morogoro. Na kama unavyoona Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wako hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda kwenda sawa.
Na kwa taarifa za awali, hali ilikuwaje? Ajali hii ilitokea tokeaje?
Nafikiri ndo nilichojibu hapa mwanzoni kwamba kuna mtu alikuwa na overtake, kwa hiyo kila kitu kinaenda kwenda sawa.
Na kwa taarifa za awali, hali ilikuwaje? Ajali hii ilitokea tokeaje?
Nafikiri ndo nilichojibu hapa mwanzoni kwamba kuna mtu alikuwa na overtake, kwa hiyo amekuja upande wetu
Okay, umesema kwamba wewe unaendelea vizuri lakini hujatuambia hali ya dereva ikoje kwa sasa.
ametugonga. Yeye hapa mimi amepata mchubuko tu mdogo kwenye mguu. Kwa hiyo tunahakikisha naye anaangaliwa hali yake asije kuwa hasikii maumivu tu kwa sababu sasa hivi kwa sababu ya mshtuko wa ajali, lakini so far alikuwa yuko vizuri sana kabisa, na yeye ndo alinisaidia kutoka kwenye gari na akasaidia kutoa na vitu vingine pia.
Na vipi hali ya matibabu?
Hali ya matibabu ni nzuri kusema kweli, napata huduma nzuri. Niwashukuru madaktari na wauguzi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro.
Labda unawaambia nini wananchi wa jimboni kwako kule ili kuwatoa hofu?
Nawaambia tu niko salama, kama unavyoona nimefikia namna mahali naweza kuongea, inamaanisha kwamba hali yangu sio mbaya kusema kweli. Ninachofanya hapa ni kwamba naenda kufanya x-ray na sifikiri kama kutakuwa na tatizo, lakini ngoja tuone wataalamu wa afya watasema ni nini kinanisumbua. Nasikia maumivu kidogo, lakini sio kitu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.